Kabisa, kwa sababu msingi wa katiba zetu zote za vyama na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Zanzibar ni kwamba kila miaka 5 tutafanya uchaguzi ili kupata viongozi watakaoongoza katika nchi. Ni haki ya kikatiba. Sasa unamnyima mtu haki ya kikatiba kwa sababu ningependa kugombea nafasi kupitia chama changu na chama changu kimegoma kuingia. Kwa hiyo unanilazimisha lazima nile kwenye chama kingine, kumbe ningetumia kwenye chama changu ambacho nakitaka ningepata kiongozi ambaye ninamtaka. Sasa hii ni haki ya kikatiba kwa raia. Raia haki yake ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa bahati mbaya hatuna mgombea binafsi, tunategemea mgombea kupitia chama. Nafikiri hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo ni vizuri vyama ambavyo vinasusia uchaguzi vijue vinatoa athari kubwa sana kwa kumnyima raia haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sisi hatukubaliani nao. Na hivyo ndio katika katiba yetu. Na ndio hata kama uchaguzi upita nyuma sisi watu waligomea, lakini sisi tulishiriki. Tulishiriki kwa sababu sisi tulisema katika katiba yetu hatutoacha kushiriki katika uchaguzi. Weza ni mzuri au ni mbaya, ingia uone ngoma ilivyo. Kama kuna tatizo utalichukua, utakwenda utaratibu wa kisheria. Umefanikiwa fa wal murad, ukufanikiwa bado uchaguzi sio msingi wa maisha peke yake. Maisha bado yatabidi yaendelee, na tumeendelea mpaka sasa hivi tupo.
Na
Shibe kwanza ni sera ya msingi sana, na kila mmoja, hakuna hata mmoja ambaye hakubali kwamba swala la shibe kwanza ni muhimu. Lakini imepangwaje kutekeleza, nafikiri waje wajifunze ADC, na kwa sababu tuna uzoefu mkubwa sana. Kama nilivyokuambieni, nilikuwa waziri wa kilimo, lakini hata wakati niko wizara ya mambo ya ndani nilikwenda kwa mwalimu nikamwambia magereza watu wanakufanyia mwalimu. Akaniambia wewe waziri nishauri. Nikamshauri, nikamwambia nikifika miezi 6 sijazalisha nitajiuzulu. Na kweli katika miezi 4 tayari magereza yanajitegemea kwa chakula chao na wanauza kwenye NMC. Na akasema nikipata Hamadi watano nitalala usingizi. Kwa hiyo na hilo linawezekana. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukaondokana na njaa. Nimekaa Wizara ya Kilimo hapa Zanzibar. Nilipoingia pale na Dr. Shein, nikuta wakulima wa Cheju wamekopwa miaka 3 hawajalipwa 240 milioni. Basi nikamwambia daktari, watu wanadai kule na hawezi kuzalisha kwa sababu chakula chao kinanunuliwa, mchele wao mpunga wao unanunuliwa, lakini hawalipwi. Akaniambia tufanye utaratibu tuwalipe. Basi nikakaa na katibu mkuu wangu marehemu Juma, tukakubaliana pesa zinazokuja za imprest kwanza tukawalipe wakulima. Ndio nilosema kwanza shida ya watu kwanza kabla shida ya kwako. Tukaenda tukawalipa wakulima. Nimeondoka pale na tani 39,000. Kwa hivyo yanawezekana kufanyika. Zanzibar ina hekta 8,500. Zanzibar ina hekta 6,000 na walizopewa pale Makurunge hazijalimwa, zimekaa tu. Hizi zinatosheleza kabisa kuwamalizia tatizo la chakula Wazanzibari, na inawezekana kabisa Wazanzibari wakawa na akiba, si tu kwamba wana chakula cha nini, lakini wana akiba ndani yake. Tuna vitu tumeanzisha kama vikoba sisi watu, kuna vikoba vingine vimefika mpaka 200 pale Makunduchi, milioni 200. Kwa hivyo tuna uwezo wa kuwafanya watu wakawa na uwezo wa kuweza kuwa na akiba zao. Watu waiunge mkono ADC. Baki na chama chako, wetupe kura tu ADC.